Anasema ndugu yetu ambaye amejisevu education na kuendelea, akijibu masala yale kwamba kuna hukumu gani huu ya mzazi kupatwa na mikojo na mtoto wake. Maana nafahamu mkojo ni kitu kibaya sana, na akhera mtu haingii peponi kama hajatoharishwa mkojo alojipaka akiwa duniani. Mfano, ndio maana wanaume wakahimizwa kujisaidia wakiwa wamekaa na si kusimama. Kama kuna makosa katika maelezo yangu niweke sawa pia. Sasa hapo mimi sijaelewa kama unauliza swali, lakini umesema maelezo, ila tunasema kwa ujumla kwamba adhabu zimeahidiwa za kabrini kwa yule ambaye alikuwa hajitaharishi, hajiepushi na cheche za mkojo, cheche za haja ndogo wakati wa kukidhi haja, zile cheche za mrudia, sio yule ambaye ameingia haja ndogo za mtoto, bali Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam aliletewa mtoto siku moja, akamweka kwenye paja lake, mtoto mchanga, na yule mtoto akakojoa katika paja la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akachukua maji akanyunyizia. Mtoto yule alikuwa bado hajaanza kula, na mtoto wa kiume akanyunyizia mahala ambapo pamesibiwa na ile haja ndogo kwa maji. Kwa hiyo ni tofauti baina ya yule ambaye anapokidhi haja mikojo au ile haja yamrudia katika mwili na yule ambaye anapokidhi anatokea ni mtu mwingine kamsababishia. Hukumu zao ni tofauti. Wallahu a'lam. Suali kwamba je, mtu akiwa na damu ya ugonjwa kila kipindi ajitaharishe? Haya masala yani tohara kubwa, haya masala tuliyasoma humu. Damu ya ugonjwa tuliisoma na hukumu zake humu. Kwa hiyo ni vizuri tukarejea kule, kuna faida nyingi zaidi kuliko maelezo machache ambayo tunapewa kwenye namna ya kujibiwa maswali yetu. Lakini kwa ujumla ni kwamba mwenye damu ya ugonjwa anasafisha mahala ilipotoka damu, anasafisha mahala ilipotoka damu pale unapoingia wakati wa swala fulani, kisha anatawadha na anaelekea kwenye ibada. Hivyo ndivyo ambavyo anafanya. Na lau kama ataoga mathalan adhuhuri na akaikusanya na asri, na ukusanyaji ukawa ni ukusanyaji wa suri, yani akaichelewesha adhuhuri mpaka ikakaribia kuingia alasiri, kisha akaoga. Alipomaliza kuoga akaenda kuswali dhuhuri. Anapomaliza tu ile dhuhuri ameiswali mwisho wa muda wake, ndio tayari umeingia mwanzo wa muda wa swalatu la asri, na yenyewe anaiswali muda ule. Kadhalika magharibi anafanya kama hivyo, pia ni jambo zuri, wallahu aalam.